Najua kauli hii kuwa Mheshimiwa Mbowe sio mwenyekiti tena wa chama kikuu cha upinzani Tanzania, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, itawashtua wengi, ila wahenga wanasema penye nia pana njia. Mtazamaji wangu, lakini pia msikilizaji wa Limo Media, nikukumbushe tu kwa wewe ambaye bado haujakuwa wa kwanza kuzipata zote habari, uweze kusubscribe. Chini ya video kwako iko batani nyekundu ambayo iliyoandikwa subscribe. Unaibonyeza mara moja itakupa alama ya kengele. Unaibonyeza tena utakuwa ni wa kwanza kuzipata zote habari kwa wakati. Kama tunavyofahamu, mbunge wa Hai Mheshimiwa Freeman Mbowe amekuwa mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania, yani Chadema, kwa miaka mingi hadi hivi sasa. Mbowe amekuwa kiongozi mkuu wa chama hicho mpaka kufikia mahali ukitaja jina la chama hicho kichwani inakuja taswira ya Mbowe. Yaani kwa vingine, kwa walioanza kujua siasa siku za karibuni, watoto pamoja na vijana wanahisi ya kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ni chama cha Mbowe na sio chama cha wananchi. Lakini Mbowe anathibitisha hilo kuwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema sio chama cha mtu binafsi bali ni taasisi. Hii ya Chadema kuwa na mwenyekiti mmoja kwa muda mrefu ni tofauti sana na chama tawala ambacho kimeshika dola kwa muda mrefu Tanzania. Hapa nikiwa namaanisha Chama cha Mapinduzi, yani CCM, ambapo tumeona viongozi wakiachiana na wakishirikishana mara nyingi yule anayepata nafasi ya urais, kama vile alianza Nyerere, akafuata Mwinyi, akaja Mkapa, lakini pia Kikwete, na hivi sasa mwenyekiti wa chama hicho ni Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli. Sasa na kwenye chama cha Chadema nako kumekuwa na mabadiliko tofauti na zamani, ambapo sasa kimeruhusu mtu yeyote ambaye ni mwanachama mwenye nia ya kuweza kuwa kiongozi wa juu wa chama hicho basi kuchukua fomu na kuweza kuomba nafasi hiyo, ambapo kwa mara ya kwanza kipekee sana tumeweza kuona mbunge wa jimbo la Ndala Cecil Mwambele akijitokeza kwanza na kutangaza kuomba nia hiyo ya kumnyang'anya Mbowe kijiti hicho cha uwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani Chadema. Cecil Mwambe ameonekana kuwa na kundi kubwa la watu nyuma yake linalomuunga mkono kunyakua nafasi hiyo, ambapo wengi mtandaoni wameonekana kusema kwamba Mbowe ni kama ameshanyang'anywa nafasi hiyo ya uwenyekiti wa Chadema kutokana na vile Cecil Mwambe anavyoonekana amejipanga. Kwa upande mwingine pia liko kundi la watu wa Chadema ambao limejitokeza na kumchukulia Mbowe fomu ya kuendelea kuwa mwenyekiti wa chama hicho. Tumsikilize hapa Cecil Mwambe akizungumzia swala hili la yeye kuwa mwenyekiti wa Chadema.
Kwa sababu tumeshuhudia mpaka imetumika nguvu ya ziada ikiwemo kuingilia kwa msajili na kuweza kutolewa kwa matamko. Na swali la tatu, kama Chadema, wewe tunakuona ni mbunge kijana na tumeshuhudia baadhi ya watu wakijitokeza kuchukua fomu ikiwemo mwenyekiti wa Chadema. Nafikiri demokrasia hii ambayo inaonekana kwa sasa ilikuwepo kwa muda mrefu kwenye chama cha Chadema, na kama haikuwepo, nini mitazamo yako kwa baadaye sasa kupata nafasi ya
Kwanza nijibu hili la mwisho kabisa kuhusiana na swala la ujana. Mimi kwenye umri wa ujana nimeshaondoka. Ninaweza nikajiita associate kwa sababu vijana kwa mujibu wa katiba yetu kuna umri unaoishia vijana. Mimi nimevuka huo umri wa ujana, sasa niko kwenye utu uzima. Kwa hiyo sio kijana, naweza kutekeleza majukumu yangu kiutu uzima. Mimi ni baba wa familia, kwa hiyo naweza kutekeleza majukumu yangu kiutu uzima. Swala la aina ya mwenyekiti tunayemhitaji Chadema, ndio maana mimi nikaja kugombea. Chama chetu kimekuwa chama cha kiharakati kwa kipindi kirefu sana, lakini tunakwenda kuchukua dola. Sasa lazima tufanye harakati, lakini wakati huo tutengeneze na mikakati. Kwa hiyo nitakwenda kuwa mwenyekiti atakayesimamia harakati na mikakati ili kuweza kushika dola. Tunataka mwenyekiti wa aina hiyo, harakati na mikakati. Lazima hivi vitu viende kwa pamoja. Jambo jingine uliloongelea hapo, swala la demokrasi na kwamba huko nyuma haijawahi kujitokeza kama ilivyo sasa, huo ndio ukuaji wa demokrasia. Miaka 5, miaka 10 iliyopita chama chetu kilikuwa kina watu wachache sana. Sasa hivi chama chetu kimekuwa kina wanachama wengi tu Tanzania. Na hivi karibuni tumefanya zoezi letu sisi la Chadema ni msingi kwenda kuandikisha wanachama wetu. Kwa mfano tu jimbo la Ndanda peke yake kuna wanachama zaidi ya 30,000. Sasa kama tuna wanachama zaidi ya 30,000, mimi niko mbele ya wanachama wale 30,000. Kwa hiyo napata msukumo wa kuona kwamba tunahitaji kufanya mabadiliko ya kimkakati ya kina ili kuweza kukisogeza chama chetu mbele. Na swala hilo unalosema la demokrasi, sio kwamba msajili alitulazimisha sisi tufanye uchaguzi wakati huu. Katiba yetu inaruhusu kusogeza mbele uchaguzi wetu. Uchaguzi ilikuwa tuufanye mwaka jana, lakini kutokana na mivutano ya kisiasa na mambo mengine chama chetu kilisogeza uchaguzi mbele mwaka mmoja. Kwa hiyo huu wakati ambao tunakwenda kufanya Uchaguzi ni wakati mwafaka ambao chama chetu sisi kiliomba kifanye uchaguzi wakati huo. Kwa hiyo mwezi wa 12 mwaka huu tutafanya uchaguzi wetu ndani ya chama.
Swali mawili ya mwisho kwa kwangu mimi.
Ndio.
Moja, ukipata wasaa kuzungumza na kamati kuu ya Chadema, najua ni mjumbe, unafikiri nini wakitekeleze kwenye michakato hii ili kuhakikisha kwamba inakuwepo ile fairness?
Ndio. Ndio. Kwanza kabisa niseme wajumbe wa kamati kuu wanahitaji kuwa soba. Yaani sisi ndio kama makamisa. Sasa kama wewe unakuwa kamisa wa mchezo na pale ndani kuna timu mbili au kuna timu tatu au kuna timu nne, kazi ya kamisa ni kuhakikisha haki inatendeka. Kwa hiyo ni washauri wajumbe wote wa kamati kuu tuache kushabikia kundi lolote. Kitendo cha kuamua kushabikia kundi maana yake hii ni fedhea au fadhaha, kwa maana nafasi yetu sisi kama wajumbe wa kamati kuu ni kubwa sana. Kuanza kushabikia makundi tafsiri yake kwamba hatuwezi kwenda kutenda haki wakati utakapofikia. Kwa hiyo kwa vyovyote vile wajumbe wenzangu wa kamati kuu na ilivyo ndivyo hivyo, wale wajumbe hawatakiwi kuwa na makundi. Na mimi sijaona kama chama chetu kina makundi makundi kutokana na wajumbe wa kamati kuu, isipokuwa hauwezi kukwepa haya mambo inapofikia wakati huo. Kwa hiyo ni bora kuwa kuna makundi katikati ya wapiga kura, lakini si makundi ndani ya wajumbe wa kamati kuu. Hili si jambo jema kabisa.
Unafikiri ukiacha mbali Bwana Cecil David Mwambe, ni mgombea gani ambaye unafikiri ungetamani amechukua fomu aweze kuchukua?
Ndio. No, sina mimi natamani nikashinda mimi mwenyewe. Kwa hiyo sitamani mtu mwingine yote achukue fomu zaidi yangu. Kwa hiyo kama ikiwezekana basi waniache niongeze chama, wanielekeze. Na ndio maana ya kutengeneza timu. Timu yote inapokwenda uwanjani maana yake inategemea yenyewe ikashinde. Sasa ushindani sio lazima ikifika wakati fulani. Kwa hiyo kama wananchi wanachama wananiamini na wale waliokuwa wanataka kugombea baada ya kunisikia nataka nifanye nini, nao wataamua kuniamini, basi niombe tu waache kugombea, niache nigombee mimi peke yangu. Asante.
Na katika swala la nyongeza hapo, sababu uchaguzi ulikuwa ufanyike awali mwaka jana, lakini sasa mmeweka mbele kutokana na mvutano wa chama wa ndani kwa ndani.
Ndio.
Unaweza ukatueleza mvutano ni gani?
Si mvutano, labda tu nilikosea namna ya kuieleza kutokana na ratiba zetu nyingine, kwa sababu tulikuwa tunajiandaa na chaguzi za serikali za mitaa, lakini pia tulikuwa tunajiandaa na chaguzi zile ndogo ndogo.
Mtazamaji wangu, niambie wewe unaona anastahili nani kuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa hivi sasa? Abaki Mbowe au apumzike amwachie Mwambe? Mbowe anaonekana ni mzoefu, jasiri na mpambanaji ndani ya chama, lakini vile vile wapo wanaotaka mabadiliko waone chama kitakuwaje. Sasa wewe una lipi la kusema? Komenti yako hapo chini uweze pia kusema lolote, nami nitaisoma. Usisahau kusubscribe. Mimi naitwa Afrikani Ruben.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.